Mambo yamezidi kuwa mambo huko Instagram. Hii ni baada ya Uchebe kuendelea kurusha vijembe kwenda kwa aliyekuwa mke wake Shilole. Nimekuwekea story hapa ambapo Uchebe aliweka picha akiwa pamoja na Agnes ambaye ndio mpenzi wake wa sasa hivi, na katika hiyo picha Uchebe akawa ameweka caption isemayo Agi kama Agi, hakuna wa kulinganisha na yeye, anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suti. Kwa hiyo hii caption ambayo ameandika hapa Uchebe ikawa imetafsiriwa kwamba huyu Agnes ambaye ndio mpenzi wake wa sasa ndiye ambaye anapendeza kila aina ya nguo. Akivaa tight anapendeza, lakini wenzake wanavaa kaunda suti. Wengi wakawa wanasema kwamba avae kaunda suti huenda akawa ni ex wake ambaye ni Shilole. Kutokana na kijembe hiki cha Uchebe kwenda kwa Shilole, ambacho hiki sio cha mara ya kwanza, amekuwa akirusha vingi sana. Shilole kupitia Instagram naye vile vile amerudisha majibu, amerudisha kijembe kwa kuweka picha ambayo inaonesha bamia ndogo. Alafu hiyo picha imeandikwa eti kinaitwaje hiki? Unaona, hii ni picha ambayo kitambo sana aliwahi kuiposti pia Wolper kipindi kile ambapo ameachana na Harmonize, wanatukanana na vitu kama hivyo. Aliwahi kupost the same picture ya mboga hii maarufu sana. Hakuandika caption yoyote, aliweka tu hiyo kwa sababu hiyo picha tayari ina swali. Kwenye caption hapa hakuweka chochote. Wengi hapa tayari wamekwisha ivamia hii post wakichangia yao maneno yao kuhusiana na hili. Kwa mfano, nimemwona Mkude Simba hapa anasema sasa gym ya nini sasa kama ndio hivyo? Mkude Simba alichokiandika hapa ni kuhusiana na zile picha za Uchebe na Agnes ambazo zinaonesha wakiwa kwenye gym wakipasha. Sasa hapa anampiga kijembe Uchebe kwamba kama ndo hivyo yuko hivi, hiyo gym anaoenda ya nini sasa? Ndio maana akasema sasa gym ya nini kama ndo hivyo. Linux Mjeda hapa amecomment pia akasema haki wa dada, akaweka tu emoji ya kucheka. Wolper Stylish anasema hiki si kiungo cha mboga shishi, na mboga zako zile zinaitwa mlenda, akaweka emoji ya kujiuliza hivi. Nimemwona pia official Babalevo ambaye yupo karibu sana na Shilole akawa ameweka tu emoji za kucheka. Flaviana Matata nimeona pia ameweka comment yake hapa, ameweka pia emoji hizi za kucheka. Babalevo hakuishia hapo, yeye pia ame screenshot hiyo picha ya Shilole akaweka pia picha ya Uchebe akiwa gym, alafu akaandika shishi, siri za ndani zibakie ndani mama tafadhali, akaweka emoji ya hizi emoji za kucheka, alafu akasema Shilole mwache mjomba. Kama ambavyo unafahamu, Babalevo amekuwa upande wa Shilole kwa kipindi kirefu, maana ni mshikaji wake, kwa hiyo wajua lazima side aliyopo. Huku kwenye posti hii ya Shilole ndani ya dakika 40 ilikuwa imeshapata comments 1258. So ni post ambayo itakuwa very popular, yani itaangaliwa sana na watu kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Comments nyingi baadaye tukienda tukutana na watu wengi ambao pia watakuwa wamecomment hapo. Lakini kikweli hiki ambacho kinaendelea kilikuwa kinatarajiwa, kwa sababu tangu Uchebe na Shilole waachane wamekuwa wakirushiana hivi vijembe kwa muda, na kiukweli hapa mchokozi ameonekana kuwa ni Uchebe kwa sababu yeye ametupa vijembe vingi zaidi, na sasa hivi kajibiwa hiki ambacho kwa sisi wanaume ukiambiwa hivi kiukweli ina break your ego, kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho mwanaume anapenda kuambiwa kama ana maumbile madogo ya uzazi. Natumia lugha ambayo ni ya heshima sana hapa, au sio, ili nisije nikapata shida, lakini bila shaka umeelewa. Sasa ni sifa mbaya kuambiwa na ina break man's ego. Sasa kama imefikia hapa, ndio maana umeona Babalevo amesema siri za ndani zisitoke nje, ziishie ndani, kwa sababu ya hiki ambacho maybe it's going too far na vitu kama hivyo, kwa sababu tunafahamu Uchebe kwa upande wake it's obvious kwamba yupo na Agnes sasa hivi na kwamba penzi lao ndo hivyo linachipukia, linaenda kunoga zaidi. Upande wa Shilole hivi karibuni alikwenda Arusha na mpiga picha aitwaye Romy 3D ambaye bado haijawa confirmed kabisa kwamba ni mpenzi wake ama ni mtu tu ambaye ametumika kumrusha roho Uchebe vile vile. Bado siwezi kusema kwamba Romy ndio mpenzi wake na Shilole kwa sasa, lakini it was like that, yani kwa maana hata Romy alivyokuwa na post zile picha na caption ambazo alikuwa anaziandika zilikuwa na mwelekeo huo huo kwamba yeye tayari ndo ameshika nafasi ya Uchebe kumpa furaha Shilole ambaye kama ambao unafahamu waliachana kwa breakup iliyokuwa very very popular.
Ni kwa sababu Shilole aliweka picha kwenye Instagram ambazo zinaonyesha akiwa amejeruhiwa kwa kupigwa, na akawa ameshtaki mtandaoni kwamba ameishi katika ndoa yenye manyanyaso mengi, kwamba Uchebe amekuwa ni mtu anayempiga mara kwa mara na ndio maana alikuwa amevimba hivyo. Lakini ifahamike kwamba tayari Uchebe ana kesi hii ambayo Shilole alimshtaki. Kesi hiyo ipo mahakamani na itaendelea kutajwa kadri siku zinavyokwenda, lakini ndio hivyo, wameachana na sasa hivi uadui umekuwa mkubwa sana, na hiki ambacho kinaendelea unaona sasa walikofikia kuanza kutoleana siri hizi za ndani. Na mara nyingi nashangaaga kwa sababu kwa nini pale ambapo mastaa wanapoachana, mwanamke siku zote kile ambacho anakisema kumuumiza mpenzi wake huwa ni hii ili swala. Sasa sijui huwaga ni kweli ama ni huwa wana exaggerate tu ili kumvunja moyo na vitu kama hivyo, lakini naona kabisa kwamba kwa kawaida sisi wanaume ego yetu ipo katika hayo mambo. Ukiwa vizuri basi you feel very proud, lakini ukiwa na weakness hiyo inakuwa inakuvunja moyo. So it's like that. Baby Sky, ningependa kupata your input kuhusiana na hili hapa. Umeona kwamba it's getting personal sasa hivi na wameingia kwenye vitu ambavyo sisi hatujui kama ni kweli ama vipi, lakini wewe unaonaje vijembe vya Uchebe na majibu ambayo Shilole sasa ameanza ku attack na ku counter attack?
Yeah. Sijui kwa nini hawa wasanii naweza nikasema wanakuwa wana behave namna hii wanapoachana. Yani inakuwa ni vita au ndo ile kwamba kuachana ni vita. Lakini mimi niseme tu kwamba kama wataendelea hivi wanavyoendelea, itafika stage sasa tutaanza kujua na siri nyingine ambazo hata hatukupaswa kuzijua. You never know, Uchebe naye atakuja na kitu gani ambacho kinaweza kikafanya watu wakajua kuhusu Shilole. So kwangu mimi niseme tu kwamba ukiona watu wamefikia stage ya namna hii, wanahitaji kupata washauri ambao wanaweza wakawashauri na kuambia, guys, nyinyi sio watoto wadogo, nyinyi ni watu wazima mnaojielewa, ambao hamwezi mkafanya vitu vya kipuuzi kama hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba siwezi nikafurahia hivi, huyu anatupa kijembe hiki, huyu hiki. Binafsi mimi kama mimi siwezi nikafurahia, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku, yani tutakuja kujua vitu ambavyo hatukupaswa kuvijua, ambavyo vilitakiwa wabaki navyo wao wenyewe, siri yao wao wenyewe, siri za ndani wao wenyewe, kwa sababu wanasema mfichie siri mwenzio na wewe nani, mmeachana, acheni kwa usalama na sio fujo, kutupiana vijembe na kudhalilishana. Maana yake huu ni udhalilishaji. Mwanaume akishaambiwa hivyo, kama ulivyosema wewe,
Na ni bora akuambie face to face, sio ndani hivi na hivi, lakini hadharani public.
yeah, public,
Kwa hiyo amemchora kama ni mtu wa hivyo, kwa hiyo ni mbaya.
yeah, so sasa hivi kama ni kweli yuko hivyo, sasa hivi kila mtu atakapokuwa anaona picha za Uchebe ama anamuona Uchebe, ana imagine kile Shilole alichokisema.
Kwa sababu sitamtaja jina, lakini nafahamu ilitokeaga vita ya watu wa Instagram maarufu sana. Kuna mwanaume mmoja aliambiwagwa kwamba yuko hivi, mpaka sasa hivi nikimuonaga ama nikisikia jina lake, hiyo picha inakuja kichwani.
Yeah.
So unamlebo mtu kama mfano, kama ukimuita labda mwizi, ukimuita labda muongo, unapomuona ama unapoona picha zake inakuja ile kumbukumbu.
Yeah, ndo maana. Yeah. Una imagine kwamba hivi kumbe huyu yuko hivi, yani mbaya.
So ni mbaya, yeah.
So inamuumiza kisaikolojia, anajiona kwamba yani kumbe labda mimi sifai ama labda mimi nina kasoro. Lakini mimi kama mimi nikiambiwa ni washauri watu kama hawa, nitawashauri kwamba waache walipofikia hapa inatosha, wasiendelee, kwa sababu Uchebe naye akiamua kuja na silaha zake labda kujidefend, unajua ile kwamba okay, wewe umeniambia hivi, umeniaibisha hivi, ngoja nami nifanye hivi sasa ili tuende sawa.
So umeniaibisha hivi. Yeah.
Mwisho wa siku siri zao ambazo sisi hatukupaswa kuzijua zitaonekana, tutazijua, which is very bad.
Haya, nikuachie wewe mwana SNS, unaonaje kuhusiana na hili madongo ya Uchebe na sasa jibu la Shilole? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.